Kimsingi maandalizi ni mazuri na kila kitu kinachohitajika katika shule zetu zilizopo hapa Misungwi, maandalizi yamekamilika. Watoto waliokuwa wamefanyiwa usajili, hatimaye baraza la mitihani limeshaleta namba za watoto wote, na sasa hivi ni katika kuwaweka katika arrangement nzuri za kukaa katika vyumba vyao vya mitihani na kila mmoja aweze kuzoea yale mazingira. Sasa katika kufanya hayo ndo yanagundulika kwamba kuna wengine hawapo. Sasa kama huyu iligundulika hayupo, katika kumsaka ikaonekana hakuna ruhusa yoyote iliyopo na hawajui alipo. Kwa hiyo ilibidi kuuliza wazazi na wakasema hawaelewi yupo wapi. Lakini ilibidi tumshikilie mzazi mama ambaye anaishi naye mpaka walipokuwa amesema mtoto yupo Biharamulo. Kwa tukafanya juhudi za kumtafuta, kumleta, ambaye kama mmemwona huyo hapo. Na bahati nzuri na yeye anajua anafanya mtihani Jumatatu na yupo tayari kufanya mtihani siku ya Jumatatu. Sasa mnaweza umeuliza kwamba wengine hawaonekani. Exactly idadi sahihi ambao hawaonekani, ambao watafanya, tunategemea wafanye mtihani na hawawezi kufanya, bado hatunayo. Lakini mtihani uliopita wa form 2 ambao baada ya kufanya tathmini tuligundua watoto 105 wilaya nzima hii ya Misungwi hawajafanya mtihani. Sasa nitumie nafasi hii kwa hawa wanaoenda kufanya mtihani siku ya Jumatatu kidato cha 4, niwaombe na niwatake wazazi, kama anajua mtoto wake alishajiandaa na mtihani na alishafanya usajili, basi wawaachie watoto hao waende wafanye mitihani, kwa sababu namba zote za watoto zimeisha wasili na zipo katika kila shule ambapo mtoto alikuwa anasoma. Hatua za mwanzo tulikuwa tumemshikilia mama yake, ambao tunashukuru amepatikana baada ya kuwa tumemshikilia kwa muda sasa. Tunaamini sasa taratibu za kipolisi zitaendelea baada ya hapa, lakini shida yetu namba moja ni kumpata mtoto na atende kufanya mtihani siku ya Jumatatu. Sasa swala hilo ni la kipolisi, lipo polisi, ndio maana hapa tupo polisi, wanaendelea nalo.
Kutokana na mazingira kama haya, una kipi cha kuwaeleza wazazi?
Wazazi hasa jamii hii ya jamii ya Kisukuma, sijajua shida ni nini. Kuna mentality moja ambayo si njema sana. Yaani hawaoni tabu kumwoza mtoto kama huyo. Hawaoni tabu kumpeleka mtoto huyo akaenda kufanya shughuli za ndani au kuchunga ng'ombe au kufanya kazi huko kwenye madini, badala wamwache mtoto amalize shule, yeye mwenyewe ajichagulie atakuja kufanya kitu gani. Kwa hiyo nitoe wito, kama mtoto anasoma, basi mtoto aachwe asome mpaka amalize, either ni form 4 whatever atakapokuwa amefikia. Lakini wapo watoto wengi unakuta amepewa mimba, ametoroshwa, ameolewa na vitu vingine vingi. Tunapambana nao na naamini watashindwa tu kwa sababu hawezi kuishinda serikali. Nirudie pale pale kwamba mtoto kazi yake ya msingi alionayo aliyepo shule, kazi yake ya msingi ni shule, sio kilimo. Na ndio maana serikali inatoa ruzuku kubwa sana katika mashule yote. Watoto wote hakuna ada inayolipwa, anasoma free. Lengo ni kuhakikisha kila mtoto anapata haki yake ya kupata elimu. Kwa hiyo hata wazazi pia nitoe wito wawaache watoto wapate haki yao ya kupata elimu. Wanafunzi 105 ni wanafunzi waliokuwa wametakiwa kufanya mtihani wa kidato cha pili.
Elimu ni bure, hawana cha kulipa. Lakini pia kama elimu ni bure, wako baadhi ya walimu, baadhi ya wazazi wameendelea kuwaficha watoto, wameamua kuwapa majukumu mengine na wengine kuwaozesha. Mkuu wa wilaya amezungumza hapa kwamba wote ambao wameshiriki katika vitendo hivyo watachukuliwa hatua za kinidhamu. Hatuna sababu yoyote ya kumkatisha mwanafunzi yoyote kutokwenda shule kusoma kwa namna yoyote ile. Waacheni watoto wa kike, na nitoe wito tu, waacheni watoto wa kike wasome. Ukimwelimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii. Kwa hiyo ni wito wangu, labda maelekezo yangu niyatoe kwa maafisa elimu, kwa afisa elimu wa wilaya, nitoe maelekezo haya kwa walimu wote wa shule zote katika wilaya ya Misungwi na waratibu elimu kata na maafisa elimu kata, kwamba kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, mtoto yoyote ambaye hajakuja shule wiki moja, tafadhali tunaomba taarifa hiyo ifike kwa mkurugenzi na nakala niletewe, ili tuwe sana jukumu la kumfuatilia mtoto mmoja baada ya mwingine, nani hajafika shuleni na kwa sababu gani. Hatuwezi kuruhusu hali hii. Tukiwa na taifa la wajinga, maana yake hatuwezi kuendelea, hatuwezi kupiga hatua.
Kama mama alikuwa amehusika, Mimi sitaacha kumchukulia hatua nikisikia kabisa kwamba ni kweli alihusika yeye, kwa sababu yeye ni mzazi na mimi sikuzaa mtoto wa kwenda kufanyia mtu kazi nyumbani kwake binafsi. Nimezaa mtoto asome shule, kama bahati ipo atafanya kazi za serikali au za mashirika, sio kumfanyia mtu. Mimi binafsi natamka hivi, kama mke wangu nikimsikia amehusika, basi hatua kali mno nitamchukulia mimi mwenyewe.
Hamna, mimi nampa tu ya mchango mpaka shuleni, mahindi alafu na maharage, simpi hela, simpi ya kwenda Iharamulo. Napambana kwanza mwanangu, natafuta ngia wale. Simpi ya kwenda nani ya kwenda kwa Iharamulo, natafuta hela kupeleka mlani mchango wa shuleni.
Michango tu nilikuwa nadaiwa shuleni, nikaamua tu nitoke nyumbani niende katika mtihani yangu. Natumaini nitafanya vizuri. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa nimepotoka tu nikatoroka nyumbani nikaenda kwa dadangu.
Kwa kufanya mtihani akampeleka katika shughuli zingine, tunasema hao watu tutawafikisha mahakamani. Baada ya mitihani hii kuisha form 4, tutafanya tathmini ya kina kujua ni watoto wangapi hawakufanya mitihani.
Inapotokea mtoto amekuwa mtoro, mzazi awe tayari kufika shuleni na kutoa taarifa ili walimu waweze kuchukua hatua zinazostahili ili mtoto apate kani na arudi shuleni.